Wa aina ma kuntum fathamma wajhullahi, popote mlipo, popote mtakapoelekea huko ni kibla cha Allah. Kwa hiyo kwa aliyejitahidi kutafuta kibla kiko wapi kwa mazingira ya ugeni akashindwa kukijua kilipo, na bila shaka labda iwe ni usiku, lakini kama mchana unaona movement ya jua na vitu vingine. Na hata usiku kuna watu ambao ni wataalamu wa kuangalia juu, sky watchers. Nyota, formation ya nyota inamuelekeza mtu kujua kaskazi kwa hapa nilipo wapi, magharibi wapi, kusini wapi, na kwa hapa nilipo kibla kiko upande gani. Ni rahisi, lakini ukishindwa yote hayo hukupata, swali kokote ambako dhana yako itaghilibu iseme huku ndiko, swala yako itakuwa sahihi wala hutoirejesha. Kama ulijitahidi kutafuta, matokeo ya kujitahidi kwako yakakutuma uelekee upande fulani, swala hiyo itakuwa imejuzu na wala huirejeshi. Lakini kwa sasa zama za sayansi na teknolojia, hata hizo simu zenu hizo mnaweka imo kibla founder, una download tu umo vitu, unapewa maelekezo, inakuja compass inakuelekeza kibla kwa hapa iko huku, inacheza alafu inatulia, unasali. Ila ukishindwa unasali haithu amkana, popote pale vyovyote itakavyomkinika. Wallahu aalam. Bora ni kule kuilipa, kuisali, halafu ukatubu kwa Allah na ukamuomba msamaha. Umefanya kitu kumuonyesha nilifanya mistake, nimekosea, nisamehe, kuliko kusema ndo imetoka hiyo basi. Bora uisali. Kuikubali na kutokuikubali ana maamuzi yake mwenye kusaliwa, lakini sala kasema ni faradhi iliyowekewa nyakati zake na inatakiwa mtu aheshimu. Mtume amesema man salla salatan, inasema ile hadithi, man salla lillahi 40 yawman fil jamaa, mwenye kusali kwa ajili ya Allah kwa muda wa siku 40, anasali sala yake kwa jamaa. Yudriku takbirata alula, anaiwahi takbira ya mwanzo ya imamu. Kutiba lahu baraatani, mtu huyo anaandikiwa kuepukana na vitu viwili, baraatu minan nar, anaepushwa na moto, wa baraatu minan nifaq, na anaepushwa na tabia ya unafiki moyoni mwake. Tabia ya unafiki ndio hii, kuwa mzembe mzembe, vitu vya kuvipa umuhimu wewe huvipi umuhimu wake. Kwa hiyo ukisema ndo imetoka hiyo, kweli inaonyesha dharau. Kitu umeambiwa wajibu, umeambiwa never miss, usikose, alafu unachukulia poa tu kwa sababu uko kwenye gemu ya Yanga na Simba, basi wewe unaangalia gemu, sala unaiacha. Hiyo dharau kweli. Na yuko jambo kwake yeye muhimu hawezi kulikosa. Adhana kaisikia lakini anapotezea tu. Hii kweli dharau. Lakini hata hivyo ukirealize nimekosea, basi bora ufanye hilo jambo alafu uombe msamaha. Na Allah ana hiari yake kukubalia na kutokukubalia, lakini bora ufanye inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.